Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji katika kipindi hiki cha Tumshukuru Mungu. Basi tusome kwa pamoja neno la Mungu kutoka Injili ya Mathayo sura ya 16 aya 24 hadi aya ya 28. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Amini nawaambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapomwona Mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Hilo ni neno la Bwana. Sehemu hii ya Injili ya Mathayo bado inaendelea kusisitiza kile ambacho ni ukweli kwamba kanisa limeasisiwa na Kristo mwenyewe na limeasisiwa kutokana na imani ya mitume ambao walikiri kwamba Yesu ni Kristo, kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivi kanuni ya imani inatokana na ukweli kwamba mitume, wanafunzi wa Yesu, walimuelewa vizuri Yesu na wakawa tayari kuishi kile ambacho Yesu mwana wa Mungu, kile ambacho Yesu ni Kristo anawafundisha na kuwaelekeza. Na ndio hapa Yesu sasa anawapa maelekezo magumu kwamba mtu anayetaka kunifuata sharti ajikane yeye mwenyewe, kisha achukue msalaba wake na amfuate. Kwa hivyo kuwa mfuasi wa Yesu manake kuwa Mkristo sio swala la jina kwamba umepewa jina la Kikristo, sio kwamba swala la kwamba umeandikwa jina lako katika kitabu cha ubatizo wa parokia yako. Kuwa Mkristo manake kwanza kabisa kujikubali, manake kujitambua. Yesu anaongea juu ya kujitambua, na hilo ni jambo la msingi la kuanzia katika kumfuata Kristo, kwamba mtu lazima ajitambue. Kujitambua manake nini? Kujitambua manake kumuona Yesu kwamba ndio dira ya maisha yako, na kwamba bila Yesu huwezi kwenda kule ambako Yesu anataja hapa kwamba ni ufalme wa Mungu. Hivi basi bila Yesu ufalme wa Mungu hauwezekani. Yesu alikuja kwa lengo hilo, kuja kutufundisha. Ndio maana wanafunzi hatua ya kwanza kabisa walimkiri Yesu kwamba ni mwalimu, na baadaye wakamkiri kwamba Yesu ni Kristo, ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo lazima tukubali kuwa wanafunzi wa Yesu, atufundishe juu ya ufalme wa Mungu na atuoneshe njia ya kwenda mbinguni, na hapo ndipo tutakapopata uzima. Kwa hivyo kujikana mwenyewe manake kujitambua, kukubali kwamba wewe ni mwanadamu mwenye mapungufu. Kujikana mwenyewe manake kukubali kwamba wewe mwanadamu una kasoro. Hivi basi unamhitaji Yesu akuondoe katika udhaifu, au katika udhaifu wako akutie nguvu, katika mapungufu yako akupatie ukamilifu ili uweze kumfuata. Kwa hivyo hatuendi kwa Yesu tukiwa wakamilifu, na ndio maana msalaba wetu ni hizo kasoro zetu, ni hayo mapungufu yetu. Twende kwa Yesu pamoja na kasoro zetu. Mara nyingi sisi tunashawishika na kujiona kwamba hatustahili kwenda kwa Mungu kwa sababu pengine tuna dhambi hii au tuna dhambi ile, kwa sababu tuna mapungufu haya na yale, tukidhani kwamba kwenda kwa Mungu tunatakiwa kwenda tukiwa wakamilifu. Hakuna mtu aliye mkamilifu. Ndio maana Yesu alisema iweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu, akiwa na maana kwamba ukamilifu lazima tuutafute, na tunautafuta kwa kumwangalia Baba yetu wa mbinguni ambaye ndiye amemtuma Yesu aje atufundishe. Kwa hivyo Yesu lazima awe mwalimu wetu katika maisha yetu. Hatuwezi kuingia katika ufalme wa Mungu bila kumkubali kwamba Yesu ni mwalimu wetu ambaye anatufundisha. Na ndio maana alianzisha kanisa ili kanisa kwanza kabisa litufundishe. Tukumbuke siku zote kwamba jukumu la kwanza la Yesu alipokuja duniani ni kufundisha. Ndio maana wakamkiri kwamba ni mwalimu. Yesu wanafunzi wake walimkiri kwamba ni Kristo baada ya kuwa wameelewa mafundisho yake. Kwa hivyo jukumu la kanisa ambalo Kristo ameliasisi ni kufundisha.
Na sisi wote ni haki yetu kufundishwa na kanisa na ni wajibu wetu kusikiliza mafundisho ya kanisa na kuyaishi, kwa sababu kanisa ndiye Kristo mwenyewe hapa tulipo na katika nyakati ambazo tunaishi. Hivyo basi, Yesu anaposema kwamba tumfuate, ana maana kwamba yeye ametangulia kama mwalimu wetu, anatuonyesha njia, anatufundisha ukweli na anatupeleka katika uzima. Tumsifu Yesu Kristo.